Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu amenipa ili kusema na wewe mahali popote ulipo unapoisikia sauti hii. Karibu tena kwenye wakati ambao unaitwa muda na wakati au saa ya faraja. Mungu amenipa nafasi ya kuletea neno, neno la faraja, neno la kukutia nguvu, neno la kukuinua tena. Ninajua upo kwenye mazingira ambayo yamkini huoni njia, huoni mpenyo, huoni mafanikio, mambo yote hayaendi. Umetumia kila njia, lakini bado hujaona njia mbele yako. Yamkini shida uliyokuwa nayo ilihitaji fedha, lakini fedha haipo. Huu ni wakati ambao Mungu anatamani aseme na wewe kitu. Ni siku ambayo, ni muda ambao, ni majira ambayo Mungu anatamani akuvushe kwenye hiyo tatizo, kwenye hilo shida, kwenye hayo magumu ambayo unayapitia. Somo langu leo linasema siku zote kuna njia kwa Mungu. Siku zote kuna njia kwa Mungu. Kwa nini nasema hivi? Siku zote kuna njia kwa Mungu. Kwetu binadamu, Biblia inasema wakati ambao akili zetu zinafika mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Kumbe kuna wakati akili zetu huwa zinafika mwisho. Yaani kuna wakati ambao akili yako haiwazi tena, njia haionekani tena, yale yote uliyoyategemea yanashindwa, zile connection zote ulizozitegemea zinafeli, lile tumaini ulilokuwa nalo linaondoka, zile hospitali ulizozitegemea zinashindwa, yule mtu uliyemtegemea anafeli, anashindwa, yule mfadhili uliyemtegemea anashindwa. Zipo nyakati kama hizo. Hebu tusome katika lile neno Isaya 43:19. Isaya 43:19, Biblia yangu inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ndugu mpendwa, labda nikwambie kitu. Mungu hana uchaguzi. Daima iko njia kwa ajili yake, kwa sababu ana uwezo wa kufanya mambo yote yawezekane. Kumbuka, Mungu hafanyi njia tu jangwani, yeye ndiyo njia. Liba kasita liko sata. Yaani Mungu ndiyo njia, hafanyi tu njia jangwani. Yeye ndiyo njia. Jambo moja la kujua kuwa wewe ni mshindi. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo unatakiwa ujue kwamba wewe ni mshindi. Neno la Mungu linasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mpendwa, jangwani ni mahali ambapo hakuna kitu kabisa. Jangwani hakuna miti ya kujificha ya kukupa kivuli. Jangwani kuna upepo mkali. Jangwani kuna jua. Jangwani kuna ukame, hakuna maji. Jangwani hakuna ardhi kavu itakayokupa urahisi wa kutembea. Jangwani uko mchanga mwingi, lakini Mungu anasema atafanya njia hata jangwani. Sio kwamba atafanya njia tu, hata jangwani, mahali ambapo ulihisi hakuna njia, Mungu atafanya njia. Lakini anasema kwamba sio jangwani tu, anasema na mito ya maji Wapi? Nyikani. Liko sita na mito nyikani. Anasema ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Riba kasita. Wewe ulikuwa hujui tu, Mungu wewe ni mtu wake. Hata kama unajihisi una dhambi kiasi gani, hata kama unajihisi una makosa kiasi gani, hata kama unajihisi umemkosea Mungu kwa namna gani, lakini bado wewe kwake ni mtu wake. Anasema kwamba ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Wewe kama bado unaishi, hujafa, u mzima, unapumua, wewe ni mtu wa Mungu. Labda nikwambie kitu, mtu wa Mungu unayenisikia kwa wakati huu, yamkini unajiuliza, ananiita mtu wa Mungu, ananiitaje mtu wa Mungu wakati mimi sijaokoka? Mimi nina dhambi nyingi, nina makosa mengi, nina maovu mengi, nimemkosea Mungu sana. Nataka nikwambie kitu, wewe bado ni mtu wa Mungu. Biblia inasema yeye ambaye huwapa mvua wema na wabaya, huwanywesha maji wote, anawapa jua wote. Mungu habagui, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kama una mwili, wewe ni mtu wa Mungu. Nataka nikwambie kitu, Mungu bado anayo njia. Mungu bado anayo njia. Siku zote kuna njia kwa Mungu. Yamkini bado hujanielewa. Labda tumwangalie mtu mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia. Yamkini hujasoma kisa cha Yusufu, humjui Yusufu ni nani, huyajui mazingira ya Yusufu ni mazingira namna gani. Yusufu alipitia mambo magumu sana, lakini Yusufu hakuwa ni mtu ambaye labda alikuwa na dhambi, hapana, lakini aliyapitia mambo mengi magumu. Mungu alimruhusu Yusufu apitie kwenye shida unayopitia wewe. Mungu alimruhusu Yusufu apitie kwenye magonjwa yasiyopona. Mungu alimruhusu Yusufu apitie kwenye kusingiziwa kesi isiyokuwa na dhamana. Mungu yule yule aliyeruhusu upitie kwenye shida unaopitia, kwenye magonjwa yasiyopona, kwenye kusingiziwa kesi isiyokuwa na dhamana, ndiye Mungu huyo huyo aliyeruhusu ndugu zake Yusufu kumuuza utumwani. Ndiye Mungu yule yule aliyefanya Yusufu awe waziri mkuu wa Misri. Unaweza kujiuliza, je, Mungu alishindwa kuzuia Yusufu asiuzwe na ndugu zake? Au unaweza kujiuliza ni kwa nini alikaa kimya, hakumtetea hata aliposingiziwa kubaka? Liba kasinda. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20. Mwanzo 50 mstari wa 20, Biblia inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Haya ni maneno ambayo alikuwa anaongea Yusufu. Anawaambia ndugu zake waliomuuza kule utumwani. Labda nikupe kisa kidogo tu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho wa baba yake, ambaye ndugu zake, kaka zake walimuonea wivu Yusufu. Yusufu alikuwa anaoteshwa maono makubwa Anaoneshwa ni kwa namna gani atakuja kuwa mfalme hapa baadaye, atakuja kuwa mkubwa, atawatawala kuanzia baba yake, ndugu zake, kwenye taifa kubwa la Israeli. Wakati Mungu anamuonyesha hayo maono Yusufu ndotoni, na wakati huyu Yusufu alikuwa ni mtoto mdogo sana. Kaka zake walikuwa wako machungani. Yeye alipokuwa anawapelekea chakula kule machungani, aliwaambia kwa habari ya ndoto alizokuwa anaziota. Lakini sababu alikuwa ni mdogo, alikuwa hajui maana ya hizo ndoto. Lakini kaka zake walipotafsiri zile ndoto, wakajua kwamba mdogo wao atakuja kuwa tawala, atakuja kuwa kichwa, atawatawala. Kwa hiyo walichokifanya, wakazamilia kumuua ili asiwatawale. Liba kasita. Unaona njia za Mungu zilivyo. Yaani Mungu anamuonyesha kwamba atakuja kuwa mkubwa. Lakini nikwambie kitu, Mungu hakumwambia atakuja kuwa mkubwa. Atakuwa mkubwa katika taifa la Israeli, atawatawala ndugu zake, atamtawala baba yake, atakuwa mkubwa juu ya wote. Hakumwambia ni njia gani atazipitia mpaka aje kuwa mkubwa. Alimficha. Kwa hiyo Yusufu alipitia magumu akiwa hajui kuwa yale magumu anayopitia ndiyo magumu yanayokwenda kumfikisha kuwa mtu mkuu, kuwa mtu mkubwa, yanayokwenda kumfikisha kwenye zile ndoto alizoziota. Wale ndugu zake wakataka kumuua, lakini bado Mungu akafanya njia, hakuruhusu auawe. Likatokea wazo kwamba auzwe kwa wale wa Midiani waliokuwa wanapita kama mtumwa. Wakamuuza kwa Midiani wakijua wamemaliza. Walipomuuza wale wa Midiani wakampeleka kwa mfalme akafanye kazi kwa yule mfalme. Alipoenda kwa yule mfalme akakutana kikwazo kingine cha mke wa jemedari mkuu, kikwazo ambacho kilimfanya tena aingie kwenye gereza. Alizingiziwa kuwa amembaka mke wa mfalme. Unaona kikwazo kingine hicho, anapewa kesi ya ubakaji, anaingizwa gerezani kwa kesi ya kubaka, lakini kesi aliyokuwa amesingiziwa. Alipokuwa gerezani, Mungu anatafuta njia ya kumtoa na kumuinua. Mfalme anaota ndoto. Watu waliokuwa gerezani wanajua kuwa yuko mtu anayeweza kutafsiri ndoto. Kupitia ile ndoto anatolewa, anaitafsiri ndoto ambayo inaonyesha kuwa taifa litapitia wakati mgumu wa njaa, na anatoa ushauri ili wapite vizuri kwenye hicho kipindi cha njaa wafanye nini. Anaaminiwa kuwa waziri mkuu, anawekwa kuwa mkuu wa yote, kuwa mkuu wa yote. Liba kasita liakasinda la bukata, bado ipo njia. Kumbuka somo letu tunasema siku zote kuna njia kwa Mungu. Katika Mwanzo 50:20 tumesoma hapo. Labda nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza kuruhusu mambo fulani fulani magumu yakakuumiza, yakaumiza watu, yakakuumiza wewe mtu, lakini pia yakaliumiza taifa. Nataka nikwambie jambo hilo la Mungu huwa linabeba utukufu mkuu wa Mungu. Nikupe neno moja tu kwamba usiogope. Mungu hajakuacha, bado ipo njia katika unayopitia, bado ipo njia, bado lipo tumaini. Labda nikwambie kitu, tangu nimeokoka mimi naye kuhubiria muda huu na majira haya, huwa naamini katika sauti moja ya Mungu, ile sauti ambayo Mungu husema kupitia neno lake. Yaani Mungu hanaga double standard. Akisema atafanya, ni kweli atafanya.
Kwa ajili ya utukufu wake. Atafanyeje? Mimi sijui. Atatumia njia gani? Mimi sijui. Itakuwaje? Mimi sijui. Atatumia vitu gani kufanya? Mimi sijui. Ila ninachojua, Mungu amenihakikishia atafanya, na ninaamini atafanya kweli. Liba kasitana la bukasita liakasinda la bokanda libokasita la bokasa likasanda likasinda la bokanda likosita. Ninamwona Mungu akiwa anafanya kwenye maisha yako. Ninamwona Mungu akikuvusha. Ninamwona Mungu akikutoa hapo ulipo. Ninamwona Mungu akileta majibu. Ninamwona Mungu akikuinua. Ninamwona Mungu akikufariji. Ninamwona Mungu akikutia nguvu. Likasinda la bokata, bado lipo tumaini, usikate tamaa. Zaburi ya 55:22, neno la Mungu linasema, Zaburi ya 55:22. Hebu fungu na mimi hiki kitabu cha Zaburi 55:22. Zaburi ya 55:22, neno la Mungu linasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata muacha mwenye haki aondoshwe milele. Likapasita la konda likosita. Wewe ni mwenye haki kwa Mungu. Biblia inasema hata muacha mwenye haki aondoshwe milele. Mungu hata kuacha uondoshwe, hata kuacha jina lako lifutwe, hata kuacha uangamie, hata kuacha uteketee, hata kuacha uaibike, hata kuacha. Mungu hata kuacha. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Nimesema huko mwanzoni, unaishi, una uzima, una uhai. Kama unaishi, hata kama una makosa kiasi gani, umemkosea Mungu kwa namna gani, kama amekupa nafasi ya kulisikia hili neno, Mungu hatakuacha na hajakuacha. Lipo tumaini mbele yako, ipo njia mahali ambapo unahisi hakuna njia. Petro wa kwanza anasema, Petro wa kwanza anasema, Petro wa kwanza sura ya 5, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakwenze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Biblia inasema tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari, naye atatuinua kwa wakati wake. Upo wakati ambao Mungu anataka kutuinua. Uko wakati ambao Mungu anataka kukuinua. Anasema unyenyekee chini ya mkono wake uliokuwa hodari, naye atakuinua kwa wakati wake. Liba kasinda la bokata. Hajasema atakuinua asubuhi, hajasema atakuinua mchana, hajasema atakuinua jioni. Amesema atakuinua kwa wakati wake, ule wakati ambao hukukusudia, hukujua, hukutazamia, ndio wakati ambao Mungu amesema atakuinua. Lika bakanda liko sita, liba kanda liko satala bokata, like sita la kanda likamba likabakata, liko sinda la bokanda, lika bakase liko sandeli kupakashi, lika mala sindili kapasandeli kosita, liba kapasata. Mungu amesema atakuinua kwa wakati wake. Liba kanda, huo wakati unaopitia, wakati ambao una huzuni, wakati ambao una mashaka, wakati ambao umekosa tumaini, Biblia inasema nyenyekea tu. Wewe kazi yako kubwa ni moja tu, kunyenyekea. Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Nyenyekea kwa nani? Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa Mungu ulio hodari ni mkono wa Mungu unayotenda mambo makubwa. Katika ile Isaya anasema ni mkono wako ndio uliofanya mambo haya, hata yote yakapata kutokea. Liba kanda liko sita, liba kampa kasete. Yako mambo yametokea kwenye hii dunia, ni mkono wa Mungu uliofanya haya.
Huo huo mkono wa Mungu uliofanya hayo. Biblia inasema nyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Anasema atakuinua kwa wakati wake, ili akukweze kwa wakati wake, akukweze, akuinue. Mungu ndiyo anayeweza kutuinua, sio binadamu, sio mali, sio utajiri, sio cheo, sio tabia, sio libakanda libokosita, sio connection, sio mazingira, bali Mungu ndiyo huwa anatuinua. Liba kapasa libokosa ndele bokata. Katika mazingira unayopitia, Mungu anataka unyenyekee. Wewe nyenyekea tu, wewe nyenyekea tu, wewe nyenyekea tu, wewe nyenyekea tu, wewe nyenyekea tu. Mungu atakuinua kwa wakati wake. Liba kapasa liko sinda likopa sinda likotele lika sita la konda liba kapasa ndele kusita. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, umekosa tumaini, una mashaka, huoni njia. Nataka niombe na wewe, niombe na wewe, niombe na wewe. Yamkini umekosa hata hamu ya kuomba, umekosa hata hamu ya kuomba. Mimi mtumishi wa Mungu ninayekuhubiria haya maneno, katika mazingira kama hayo nishawahi kuyapitia, na ndio maana jioni ya leo, katika wakati huu, katika mazingira haya, Mungu amenipa ujumbe huu kukuletea wewe, kwa kuwa hata mimi nishawahi kupitia mazingira kama haya. Kuna wakati nilipitia mazingira magumu, nilikosa hata hamu ya kusoma neno la Mungu, nilikosa hata hamu ya kuomba, hata maneno ya kuomba nilishindwa. Niombaje? Nilishindwa. Nilibaki tu kukaa kimya, nilibaki tu kuwaza, nilibaki tu kuwaza mawazo mengi. Naomba na wewe hapo ulipo, hapo ulipo, Mungu yupo sasa. Hebu shika kifua chako, shika kifua chako, shika kifua chako kwa imani, shika kifua chako kwa imani. Unaposikia maneno, shika kifua chako kwa imani. Tarajia kuvushwa na Mungu. Lipa kasita kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mama huyu, ninamwombea baba huyu, ninamwombea binti huyu, ninamwombea kijana huyu, ninamwombea baba, ninamwombea mtoto, ninamwombea hapo alipo. Amekosa tumaini, haoni njia yako, mambo aliyategemea. Liba kapaka sita liko sinda la bukata. Yako mambo aliyategemea, yako mambo aliyategemea, lakini mambo yote yameharibika, yamevurugika. Hapo alipo hana tumaini tena. Yamkini aliweka tumaini kwa watu, aliweka tumaini kwa watu. Kuna watu walimwahidi mambo fulani fulani, akawategemea, lakini wamemwangusha. Lika pasita. Lakini kuna mwingine huyu anayenisikiliza sasa, yamkini alitegemea ujuzi wake na uwezo wake. Sasa hapo alipo ujuzi wake umefeli, uwezo wake umeshindwa. Lipa kasinda libokata. Kuna mwingine hapo alipo alitegemea watu, alitegemea vitu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye umesema tunyenyekee chini ya mkono wako, nawe utatuinua kwa wakati wako, kwa jina la Yesu Kristo, kamwinue sasa baba huyu, kamwinue sasa mama huyu, kamwinue sasa mama huyu, kamwinue sasa binti huyu, kamwinue sasa kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Shida inayomsumbua, matatizo yanayomsumbua, liba kapasita, vikaachie sasa. Lile tumaini lililoondoka ninalirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Umetufundisha kuwa siku zote kuna njia kwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, ukafanye njia sasa, ukafanye njia sasa. Wewe unayefanya njia jangwani, liba kasita, unaleta maji nyikani, ukalete maji kwa jina la Yesu, ukalete maji kwa jina la Yesu, ukalete maji kwa jina la Yesu. Yuko mtu anapitia kwenye jangwa zito, yuko nyikani, anapitia hali ngumu ya upepo, Anapitia hali ngumu, liba kasita likonda katika jangwa alilolipitia, liba kapasita liko kata la konda libakasi likisa laboka nili kapasita. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kapokee sasa, kapokee sasa, ukaguswe sasa, njia zikafunguke, njia zikafunguke. Mungu akafanye njia pasipokuwa na njia, njia ikatokee, njia ikatokee, njia ikatokee, njia ikatokee kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni nguvu za giza zimekaa mbele yako kuzuia njia zako, kama ule ukuta wa Yeriko uliowazuia wana wa Israeli kuingia kwenye mji wa Yeriko, libakanda likasita, nami katika majira haya ninaangusha kila kuta iliyosimama mbele zako, mbele yako. Hiyo kuta ninaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Yale majibu uliyoyakosa kwa jina la Yesu Kristo ninayaleta sasa, ninayaleta sasa. Malaika wa Mungu, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu ukakujilie sasa, ukafungue njia, ukafungue malango, ukafungue kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia uzima, ninakutamkia mafanikio, ninakutamkia kuinuliwa, ninakutamkia ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ukawe huru kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye yamkini neno hili limekukuta ukiwa labda hujaokoka, ulirudi nyuma, labda ulishawahi kuokoka ukarudi nyuma, au hujaokoka kabisa, neno limekujia katika mazingira ambayo ukijihoji rohoni unajiona kabisa una hatia. Nataka nikwambie Mungu anakupenda, hajakuacha. Kama amekupa nafasi ya kulisikia hili neno, basi anacho kitu anataka kufanya kwenye maisha yako. Kwa wakati huu, amua sasa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Ninakuongoza sala ya toba, ukayafuatishe maneno haya, ukayafuatishe maneno haya kwa imani, ukayafuatishe maneno haya kwa imani. Ukiyatamka haya maneno, ukiyafuatisha haya maneno kwa imani, utakuwa umeokoka. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimetambua kwamba ninakuhitaji wewe. Ni kweli nilikukosea, nilirudi nyuma, nilikuwa nimeipokea neema ya wokovu nikarudi nyuma, nilikuwa sijaokoka, niliishi maisha machafu, sikukupendeza wewe, nilitegemea uwezo wangu na akili zangu, nilitegemea fahamu zangu, niliwategemea watu. Leo hii nimelisikia neno lako, ninatamani nibadilike, ninatamani nikupokee uwe Bwana na Mwokozi wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Niko tayari kukufuata wewe. Naomba unisamehe sasa, naomba unioshe sasa. Osha jina langu kwenye kitabu cha hukumu, osha, futa, nitakase kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa umekwisha okoka. Popote ulipo, tafuta kanisa ambalo wanafundisha wokovu, wokovu wa kweli. Makanisa ya watu waliokoka, ulizia kama hujui. Makanisa ya watu waliokoka yako wapi? Ulizia, watakuonesha. Fika hapo, sema nimeokoka. Mwambie mchungaji nimeokoka, natamani niwe mshirika mahali hapa. Atakupokea na atakufundisha kweli ya Mungu na atakusaidia uendelee kufuata mafundisho ya wokovu. Atakusaidia utaweza kujisimamia katika imani. Mimi naitwa Jonas Kihalule, ni mhubiri au ninafundisha, ninatumika kukuletea habari njema katika kipindi ambacho kinaitwa Neno la Faraja. Asante sana Karibu tena kwenye kipindi kijacho. Mungu akubariki. Mawasiliano yangu, kama utakuwa na shida binafsi, utatamani tuzungumze, namba zangu za simu ni 0763199842, 0763.